Someone alikunurwa mabuti. I mean, shit got real somewhere in Russia and shit was all over the bed sheets. And now that shit came back to hit the fan 10 years later. Well, what am I talking about? I'm talking about an MP who went to Russia and failed to pay for some services that he was given. And when he failed to pay for those services, someone decided that I will make you pay with your ass. Yeah, so an MP went to Russia, akaenda huko, akajivinjari, akakula happy, akapata kamsupa. Kupata kamsupa, akauma na akakosa kulipa. I think alikuwa anadhani ni Kenya kwenye anaweza act na impunity. Kumbe ukiwa MP Kenya haimaanishi utakuwa MP huko kwingine. So mtu wetu aliporuka bill akaitiwa watu sita ma transgender, you guy. Mabuti wakakunora kukunora. Sasa mabuti ilipokunorwa, kwa sababu nasikia aligongwa na around 6 people, akakunorwa mabuti. And aliporudi Kenya juu ya yale maumivu ambayo alipata kule, akasema, "Never again shall it happen to even my enemies. Even my enemies, I can't wish them the worst because I experienced the worst." So what does he go ahead to do? Akapanga bonge ya legislation. Hiyo legislation, what is it all about? Ni ya ku illegalize ama voting against ile chama inakuanga imejichukulia alphabet zote. You know what I'm saying? LGBTQ, A, B, C, D, G, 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 Q, Q, Q. Hawa say hiyo chama. Sasa akasema hii chama ya kibendera kuwekewa policy fulani, na anakuanga fan fulani, Trump akitweet kitu ndiye ya kwanza kuretweet. Well, how did this story take 10 years to be known? Kuna mtu anaitwa Kremlin. Aliona huyu jamaa anashinda hapa anatusumbua sumbua hapa hivi, anatetea gava, anatetea gava, anatetea gava. Akamwambia, "Wewe usinikumbushe, usinikasirishe wewe. Hii story nimeinyamazia miaka 10. Vile unaongea ndivyo unazidi kunikasirisha." Ndio akatuma notes. Alipotutumia notes sisi tukasoma. Nasikia mtu hapatikani online. Mtu angalilie huyo mtu anaendeleaje.